Unashindwaje kumwambia mume wako? Ndo katoto kanakimbilia nyuma, baba, baba, nini? Chukari, halafu chokole, chokokono. Nini? Mama amesema chokono kono. Hasa mwisho anatukana na matusi hapo. Mwisho baba narudi. Umesemaje? Hey, naka katoto nimesema korogeti. Sasa wewe kwani unaniambia samahani ndo nimemtuma mtoto. Atakwambieje ni baba lenyewe umekaa pale nyumbani utafikiri afande wakati hujawahi kwenda jeshini. Yaani umekaa pale kiubabe ubabe, mama anashinda kujieleza. Yaani wewe kila kitu ni amri amri. Hop, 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 hop. Unafikiri kwa mwanaume nyumbani ni kuwa katili? Wako watu wanafikiri anapoogopwa yeye ndo anakuwa baba wa familia. No, baba wa familia lazima ufanye kila mmoja uwe reachable, ufikike kirahisi. Mke wako wakati mwingine hawa anaweka na mkono begani kwamba sukari halafu na mafuta, ameweka mkono kwenye bega lako. Mwambie na wewe sasa ndo mpaka uweke bega moyoni, nasema weka hapo hapo, najisikia raha. Unasema huko huko namwangalia, maana kuna raha pia kuoa kama mwanamke kafupi kana kuangalia kwa juu, sukari. Kuoa matoro nayo unatakiwa uwe mnyenyekevu kweli. Hala linakuangalia chini nasema sukari, anakuwa kama anakuagiza kama mtoto. Haleluya! Jina la Bwana libarikiwe. Yaani mume wako, mke wako anakuogopa kwa sababu ya hasira. Upendo mwingine anauona kwenye TV. Anapoangalia tamthilia watu wanakumbatiana, wanapiga uso. Hey, jamani, jamani, hey, jamani, hey, hey, jamani, amemkumbatia, amempakata, amembeba. Yaani anafikiri mambo yanafanyika mbinguni, kumbe yako hapa hapa Mnanila. Kumbe yako hapa kuna watu wanabeba wake zao, wanawapakata, usingizi ukiwa hamuna anambembeleza mpaka nalala. Lakini wewe hata kwenda kulala kofi paka lale. Unasinzia hapa nini? Haleluya. Wamama mliolewa punga mikono namna hii. Mara ya mwisho kubebwa na mumeo lini? Mara ya mwisho kupakatwa kidogo na wewe ulale lini? Mara ya mwisho mumeo kukulisha kanyama lini? Yaani kuna watu mtakufa bila kuonja raha ya kuolewa. Utakufa utakuwa unasikilizia tu raha. Maana unaishi na liafande. Alikwenda jeshini lakini ni liafande, maisha yake ni hard, hard, hard. Yaani hata kusema peleka maji bafuni utafikiri uliua baba yake. Maji bafuni. Yaani hata nguo za kufua anakupa kama vile wewe ndio umeharibu. Utasema nguo hizi hapa, hizi hapa, fua, zitakate. Ha, wewe ni mume wangu au unanifanya mimi mfanyakazi wa ndani? Nieleze kama mke wako. Sema baby, kuna tunguo tuko hapo. Mama Amina, tunguo uto hapa, tutakate baby, tutakate mami. Ndo naenda kazini, nikuletee nini? Chungwa. Ajisikie raha na yeye. Hasa wewe tukirudi nyumbani hamna zawadi, mikono unatembea utafikiri umetoka toilet. Yaani hamna hata kamfuko kama chungwa wala kanini. Shika kamfuko, mwanaume mfuko. Mwanaume kamfuko. Ukirudi nyumbani weka hata ndizi mbili, weka hata machungwa matatu, weka hata parachichi. Vitoto vinavyopokea mama anasema wewe leta hapa. Kato mama nataka angalie. Parachichi. Nini? Acha mume wangu karudi. Sasa wewe unarudi. Kwa mama hawa usiwaone hivyo. Ukirudi masaa ya jioni jioni anachoangalia ni mkono. Sura hana shida nayo, alishaipenda zamani, ndio maana aliolewa na wewe. Saa hizi anachokiangalia ni mikono, sura hana shida nayo. Kwa hiyo unapokuja nyumbani anaangalia mikono, akiona unaenda tu Angalia hata pokea yake anayokupokea utasikia hey, mumekuja. Utasikia hey, ndo unaingia. Lakini beba kimfuko utasikia ha, karibu. Hey, jamani. Hey. Wanachangamkia mfuko. Amen. Sasa unakuwa katili. Yaani jitu la hasira. Hasira, hasira. Mpaka mke wako hana uhuru na wewe. Hawezi hata kuomba pesa za matumizi. Akitaka kuomba anazunguka. Anasema nimemwona mama mchungaji amevaa kitenge fulani kizuri, alafu analinga nacho utafikiri bei kubwa. Kitenge chenyewe 25, yani kitenge chenyewe 25. Hapo ndo anaomba hapo. Ha, yani maana ni mama fulani jirani amenunua sendo. Sendo zenyewe 8,000, lakini anavyotesa nazo. Nasema haya wenye hela wavae. Yaani ndio anakuomba wewe kwamba fikiria. Kwa nini mke wako kuombe kwa mafumbo mafumbo? Yaani hawezi kwenda kwa sababu ni jitu lenye hasira. Jitu na paniki hovyo hovyo, hata mambo ya kawaida. Mama nakusemesha huwezi hata kusema naye. Unajua wanawake ili alale salama anatakiwa aongee maneno kwa siku 2500 na kuendelea. Ndio mama analala salama. Sasa kama ameenda huko mjini, ameenda wapi akaongea ongea maneno, hakumaliza 2000 na kitu. Wewe baba ndio wakumaliza yote. Akifika nyumbani anauliza maswali mengine ya kawaida mpaka unajiuliza, hili swali limetoka wapi? Anataka tumusemeseme maneno yapungue. Mnaweza mkawa ndani akawa anauliza hivi, nje mvua inanyesha au ni upepo? Unamuuliza wewe, mvua imetoka wapi muda huu? Unatakiwa kujibu effectively. Mjibu vizuri tu, mwambie hapana, mume wangu, nani mke wangu, mvua saizi. Yaani itakuwa upepo. Oho. Alafu leo niliona ulivaa kiatu cheusi. Nilivaa kiatu cheusi kile cha nani kile. Oh, nimekuona. Halafu hivi sasa hivi itakuwa Mwanza sangara ni nyingi. Mke wangu, ziko sangara Mwanza nyingi. Mujibu maswali yote. Mtu wa kupunguza maswali ni wewe. Hasa wako watu akiuliza maswali hivi, kumbe rais ni Magufuli. Kwani wewe ulikuwa mjui? Ulimchagua nani wewe? Hayo ndio majibu gani na wewe? Sema rais ni Magufuli, ataongoza miaka yake, alafu akimaliza atachaguliwa mwingine. Oh. Hey, Magufuli waziri wake Majaliwa. Hey, waziri wake ni Majaliwa, waziri mkuu. Ambia oh, kumbe yule mama ni anaitwa nani vile? We humjui mama Sali Samia. Oh, Samia. Samia Suluhu. Oh. Sio kwamba hajui, lakini anatafuta namna muongee ili mwenzi akalale salama. Ukienda kulala mwanamke na kiporo cha maneno atakuamsha na usiku. Unasikia unakoroma. We, nimekoroma saa ngapi? Umekoroma. Hapo anaanzia maswali hapo hapo. Kwa hiyo kesho taamka saa ngapi? Ya kukoroma imeisha tena, wanajadili ya kuamka kesho. Sasa kwa hiyo utavaa nguo gani kesho? Maana unaenda kulima. Kwa hiyo yaani nataka muongee. Hey, kina mama, ukifika usiku maneno yenu ya expire. Muache wazee saa nyingine wapumzike. Hey! Mnaangalia wote TV kabisa, anamuona Magufuli. Anasema huyo ni Magufuli. Kweli wewe ufahamu Magufuli kweli? Taarifa ya habari ya Kiswahili unachokisikia na wewe, wanasema Magufuli azindua jengo. Sasa kwa hiyo Magufuli anafanyaje hapo? We, sio umemsikia mtangazaji anasema anazindua jengo. Yaani lakini yeye haamini maneno ya mtangazaji, anataka ya kwako. Wewe ndio uwe mtangazaji pati tu. Mwanaume usichoke. Mwanamume yoyote unayetaka kuishi na mke uwe na mdomo na masikio. Sio mama usinisumbue. Mimi sitaki kusumbuliwa. Kama hutaki kusumbuliwa na maneno ya mwanamke, ungeomba fomu uwe padri. Usubirie kitubio, watu wanaokuja kutubu ofisini wakitubu waende, wakuache peke yako. Kama umekubali kuishi na mwanamke, msikilize, uwe na masikio na mdomo, mujibu vizuri, acha miasira. Kwa baba, haleluya. Hasira hazifai.
Mnanisikia wa mama? Hasira hazifai. Mnanisikia watoto? Kuna toto twingine nacho kana hasira, wakisema kachote maji. Osha vyombo. Mara kameenda kukulala. Nini njoo ule unazira. Unazira chakula ulichangia. Alafu unazira chakula unaenda kulala nyumba ya kwako. Sasa kama una kisirani si ukalale kwenye migomba na yenyewe sio ya kwako. Yaani kitoto na hasira hapo nyumbani, wazazi wakisema hivi umezira. Yaani kitoto kina hasira, una hasira wakati wazee wanakulea. Hey, wananisumbua. Sasa utakula tu hapo nyumbani kama kanguruwe. Usifanye kazi yoyote, usichote maji, usifanye hiki. Wazazi wahangaike vyote na mtoto wao umekuwa upo, huwezi hata kuwasaidia.